Karibu, karibu, pita ndani. Karibu. Karibu sana. Kendi. Karibu. We Kendi. Kwani unafanya nini? Njoo basi, mgeni amefika. Karibu sana.
Sawa.
Ah, kwanza mgeni bwana akifika lazima tumkirimu.
Lakini mimi
Japo kidogo suma.
sawa.
Ehe. Nyongeza.
Ah, basi basi.
We Kendi, mgeni ameshakuja huku.
Chakula ni kitamu sana jamani. Amepika nani?
Amepika Kendi.
Wow. Mashallah. Hongera Kendi.
Asante.
Jamani, ninaona nimetosheka.
Ah.
Sema tu maana nilikuwa tayari nimeshashiba.
Ah.
Kweli.
Hey, Suna, mnawishi? Haya, sasa mimi nashukuru kwa kula.
Ah, sawa.
Ah, Kendi. Mwaga maji bwana.
Asante Kendi. Jamani, asanteni sana kwa ukarimu ambao mmenionyesha, kiukweli nimeenjoy. Mungu awabariki sana.
Karibu sana.
Asante. Ingawa nilipata tabu sana kuja hapa nyumbani, maana nilipokuwa napiga simu ya Kendi ilikuwa kimya tu, haiti. Lakini nimeulizia ulizia huko, mwisho wa siku nimepafahamu.
Jamani, pole.
Asante. Okay, sasa mimi naomba niwakimbie. Maana kiukweli nimeenjoy sana. Nimeenjoy. Basi itasaidia mambo ya hapa na pale hapa nyumbani.
Sawa sawa.
Jamani, acha niende, but next time nitakuletea simu ili kusudi usipate shida kwenye mawasiliano. Sawa?
Jamani. Asante, nashukuru sana.
Usijali Kendi.
Karibu tena muda wote ule. Karibu sana.
Nimeshafika. Sawa. Jamani, mimi naomba niwache.
Aya, mbona sielewi?
Yaani shoga yangu wewe acha tu. Kuna siku nilikutana na huyu mkaka, nikampa namba za simu. Hivyo yani, na wala sikutegemea kabisa kama angepajua hadi hapa nyumbani.
Ah. Ina maana huyu sie tulikuwa tukimsubiri na simu.
Huyu sio.
Ah! Hey, kwa hiyo tumeingia cha kiume hapa leo. Eh? Yaani kumwandalia kote huko akala akala akala. Jamani. Kaka mkavu huyu.
Yaani mwenzio hapa nawaza tu, sijui akija huyu mgeni, sijui hata tutamkirimu vipi. Maana hata sielewi. Hey.
Nini tena wewe nenda.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Nashukuru sana. Lakini kwa leo hapa nje panatosha.
Aya jamani, sio vizuri hivyo.
Kweli, naomba nisamehe sana kwa leo. Ila siku nyingine nikiwa vizuri nitaingia ndani.
Haya bwana, kwa kumeamua hivyo, ila sijapenda kwa kweli.
Ningeleta mapema sana, lakini nilishindwa kwa sababu ya harakati zangu za utafutaji.
Jamani, asante, yani asante, nashukuru sana. Sijui hata nikulipe nini kakaangu.
Mbona mgeni mlishia nje?
Jamani.
Vipi?
Eti amekataa.
Ah. Kwa nini sasa? Ah,
Hamna sister, sikia. Leo nimekuja tu mara moja ghafla kwa ajili ya kuweza kuleta huu mzigo. Lakini naomba niwaahidi siku nyingine nitaingia ndani, tutakuwa pamoja.
Moja.
Asante sana.
Basi naomba chukua japo hii.
Hapana, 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 hapana. Ah, no, usinifanyie hivyo, asante bwana.
Hapana bwana.
Eh? Usifanye hivyo sister.
Chukua bwana.
Ah, sister, no, no, no.
Hamna, hiyo ni asante yetu.
Kiroho safi kabisa.
Kweli.
Asanteni.
Asante.
Kweli asanteni.
Jamani,
Jamani, mimi naomba niwakimbie.
Haya.
Nashukuru.
Sawa.
Haya bwana.
Ah, una bahati sana mdogo wangu. Alafu
Yaani
kama namfananisha huyu kaka.
Nilitaka kuambia hivyo pia kuhusu beach. Yaani hata siamini shoga yangu. Hivi bado kuna watu kama hao kweli kwenye hii dunia?
Ah, ndio. Basi itakuwa aliokota. Watu wapo. Achana na wale walionyonya mwaka mmoja kwa mama zao. Huyu itakuwa alinyonya miaka miwili.
Ushaanza. Yaani kwa kweli mimi namshukuru tu kwa uaminifu wake maana hey.
Twende ndani.
Sikia, sikia. Walizi. Vipi oya, sikilizie mwanangu kwanza. Eh bwana. Ni wewe? Eh bwana. Umeadimika. Umeadimika kwa kweli. Sasa sikia mwanangu. Eh bwana. Vichenji vyenyewe hapa. Sasa sikia mwanangu, atakupa buku. Bwana pamoja sio? Tena bwana, yaani siamini ujue. Ni wewe?
Nani mwingine?
Ah.
Of course I am.
Ah. Unajua siamini macho yangu.
Kwani
Ha? Yaani bado siamini kama ni wewe.
Ha? Nani mwingine? Of course I am.
Naiforce tu nafsi yangu kulazimisha kuamini kwa sababu bado nahisi kama naota vile. Vipi lakini? Wewe bado popo?
Yeah, nipo sana. Cause na kimeo pale natakiwa ku clear. So this year round time ninayo sana.
Poa. Achana mbako basi tena.
Kwa kupotezana kidogo tu na namba ushapoteza.
Sorry mami. Simu ilipotea. Please. Thank you. Unang'aa sana. Siku hizi unang'aa sana. Unapendeza.
Always. Kawaida yangu.
Hatari.
Mwaga baya.
Nimepata mikubwa kubwa leo.
Bwana. Shika.
Ungefanyaje?
Kulikuwa na mti limeozaoza kule. Kule bondeni kule. Nikalivamia, sijui hata kwa nani, nikalikata.
We tena.
Nakimbia mbio mbio.
Una baya.
Sio mchezo. Tufanye kazi ya ziada leo maana leo na vibe ya kusaidia dada. Eti dada, samahani lakini kuna kitu mimi nataka nikuulize. Hivi ni issue gani au kazi labda ambayo unaweza ukaifanya pengine ikakuingizia hata senti mbili tatu kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji yako madogo madogo?